Mtazamaji, bwana Mwijaku bwana anazidi kuonyesha jinsi ambavyo alivyoguswa na kile ambacho kimetokea huko mitandaoni. Kwanza kabisa ni kwamba Mwijaku bwana amemshukuru mpaka Diamond. Umeona bwana, kwa sababu mitandao ya kijamii amepata fan base kubwa na watu ambao wamemsaidia yeye kupata fan base bwana, mmoja wapo ni Diamond Platnumz. Kwa hivyo bwana, pamoja na ngori zote ambazo anamwanzishiaga Diamond, lakini mwisho wa siku amekuja kutoa shukrani kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanampatia riski. Lakini pia vile vile ametoboa siri kwamba kumbe alishawahi kutandikwa na Diamond kipindi alivyoendaga katika kombe la dunia, nadhani ilikuwa lilifanyika Oman if I'm not mistaken, ilifanyika Uarabuni ile Qatar, sijui Oman, nadhani miaka 4 iliyopita. So Mwijaku anadai kwamba walishawahi kugombana na Diamond mpaka wakashikana mashati, lakini mwisho wa siku yote yamepita na amekuwa akiendelea kumpa riski, akampa dili la Wasafi na mambo mengine kibao. Kwa hiyo amemshukuru pia vile vile Diamond, na kupitia ukurasa wake wa Instagram Mwijaku amekuja kuweka shukrani zake hapa za dhati. Ameposti picha akiwa yuko katika kombe la dunia kule Oman na Diamond, akaandika kwamba Simba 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 au Chibude zimwi la Kiluguru Morogoro. Katika watu ambao umeamua kuwabeba ni mimi. Kiukweli hukuacha kunipa kazi zako kwa kweli, iwe mvua iwe jua. Hata mimi mwenyewe najua kwamba kuna muda nilipitiliza sana mpaka unapata hasira, lakini hakuna namna, mimi ndivyo nilivyo, na unajua kabisa kwamba hiki kiloba Mungu amekupa uhangaike nacho. Asante kwa riziki na kunitupia michongo mbalimbali, haijalishi na kuuzi kiasi gani. Hukusita kunipa riziki hata siku moja moja. Asante Simba, asante Chibude. Umekuwa ukiniasa kila ninapopata pesa unaniambia kwamba niwekeze kwenye ardhi. Hukusita kunisema nilipokukosea. Asante. Asante sana, endelea kunivumilia ndugu yangu. Unanijua vizuri kwamba ukiamua kunifunga ningekuwa Segerea, ila unaonaga tu kwamba ukae kimya. Asante kwa kuwa sehemu ya utajiri wangu. Sema unakera sana, kuna muda unakuwa unakera, ila ndo hivyo tena, msanii wetu wewe, hakuna namna. Nitakupa na kolabo. Then akamtagi hapo Diamond Platnumz. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa upande wake Mwijaku, na Diamond amempa shukurani katika moja kati ya hatua kubwa kabisa za mafanikio katika maisha yake. Naam, bwana mtazamaji, nadhani utakuwa unaelewa kwamba Mwijaku bwana ni moja kati ya watu ambao utasema vitu vingi, lakini at the end of the day lazima uweke wazi kwamba Mwijaku ni hard working, yani ni mtu ambaye anajituma kweli kweli. Yani katika swala la kazi, huyu jamaa anafanya kazi, haangalii mtu usoni, haogopi kwamba eti watu watamchukuliaje, watu watamdharau, watampuuzia, hana aibu. Umeona bwana, hiyo ni moja kati ya sifa nzuri za Mwijaku. Ukiachana mambo mengine ya kidwanzi ambayo anafanyaga mitandaoni ambao watu wanaona kama vile jamaa anajichetua, lakini at the end of the day lazima ueleze kwamba Mwijaku bwana ni very hard working, na mwisho wa siku of course anapata pesa. Sasa basi, katika suala la kutengeneza fedha bwana Mwijaku na creativity ambayo yuko nayo katika suala zima la kutengeneza content ni kwamba at the end of the day bwana, matunda ndio hivyo kama hivyo, ni kwamba Mwijaku bwana anajenga majumba sio kawaida. Hivi karibuni tu nakumbuka kama ni mwaka jana mwishoni mwishoni aliintroduce site yake nyingine, na of course hakupoteza muda akaanza ujenzi na tayari ule ujenzi bwana umeshakamilika. Na kama kawaida bwana Mwijaku akishakamilisha jambo, kwa mara ya kwanza alikuwa very humble kujenga lile gorofa kule Kigamboni. Alikuwa very humble akafanya uzinduzi na kila kitu safi. Lakini hii mara ya pili bwana, gorofa hili lingine ambalo ni kubwa zaidi na lina space, ni kwamba bwana huku hajawa humble kabisa bwana, ameanza kuwajia juu watu anawachana kwamba bwana jengo lake lina thamani ya zaidi ya bilioni 4.3 za Kitanzania. Bwana anadai kwamba ni jumba la thamani kweli kweli, na amekuwa akiwatambia baadhi ya watu ambao ni wapinzani wake. Lakini pia ukiachana na hayo yote, at the end of the day Mwijaku bwana ametoa shukurani, ametoa dedication, yani ametoa pongezi, amewashukuru baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimsupport kwa muda mrefu.
Unaelewa eh? Yani Mwijaku bwana yeye mwenyewe ametoa support, ameshukuru kwa support ambayo amekuwa akiipata almost on a daily basis, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakimpa madili, wamekuwa wakimpa ubalozi. Kuna makampuni ambayo amekuwa akirahisisha sana maisha ya Mwijaku na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo amekuwa akikusanya pesa nyingi. Kwa hiyo sasa katika uzinduzi wa jengo lake bwana akawa anatoa shout out kwa kila mtu ambaye amekuwa naye Bennett kwa miaka yote hii, kwa kila mtu ambaye amekuwa akimsupport yeye Mwijaku kwa vitu ambavyo amekuwa akivifanya. So ni moja kati ya moment nzuri sana zinaonyesha kwamba jamaa pamoja na mafanikio ambayo anayopata anaonyesha appreciation kwa watu ambao wamekuwa wakimshika mikono. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimewafurahisha watu wengi na ametoa shout out, ametoa pongezi kwa watu wengi mpaka kwa Diamond mwenyewe. Lakini pia vile vile kuhusiana na hii issue tunafahamu kwamba jengo lake lile la mwanzo ambalo alilijenga Kigamboni alisema kwamba ni jumba la bilioni 1.3. Sasa this time around anasema kwamba hii nyumba yake nyingine sasa imevunja rekodi, anadai kwamba ni ya bilioni 4.3. Mwijaku bwana anakuambia kwamba jengo lake lingine hili nalo pia vile vile sio la kitoto, ni jengo la gharama kweli kweli. Bilioni 4 zimelala hapo. Na mtu wa kwanza kabisa ambaye Mwijaku ameenda kumuonyesha hili jengo mara tu baada ya kumaliza alikuwa ni mama yake mzazi. Kwa hiyo Mwijaku bwana alimpeleka mama yake kwanza akakague nyumba, ni jumba la ghorofa 2 juu, umeona bwana eh? Kwa hiyo bwana akampandisha, akamuingiza mamake ndani, akamuonyesha dining, sebule, vyumba, akampandisha juu, akamuonyesha chumba chake yeye mwenyewe Mwijaku, choo, balcony na kila kitu. Kwa hiyo ilikuwa ni momenti nzuri sana kuiona jinsi ambavyo Mwijaku alivyokuwa anamuonyesha mamake mjengo. Lakini pia vile vile ukiachana na hilo ni kwamba Mwijaku amekuwa akimuelekeza mamake kwamba kuhusiana na swala la furniture bwana amepewa bure na moja kati ya kampuni ambazo anafanya nazo kazi. Kwa hiyo bwana furniture za Mwijaku kuanzia sebleni, dining na sehemu nyingine mbalimbali amepewa free, yani ni free boti, free of charge. Au bwana Mwijaku bwana amepewa furniture bure, lakini mjengo ndo hivyo amejenga yeye mwenyewe. Kwa hiyo watu wengi sana kiukweli, watu ambao wanamsema wanamcheka Mwijaku kwamba ni chawa na nini na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwenye mafanikio kama haya ndio sehemu ambazo Mwijaku anawanyamazisha. Yaani anawanyamazisha kimya wale wabaya wake ambao waga wanamponda. Sasa hivi sasa wanabaki tu mdomo wazi kwamba da bwana jamaa pamoja na kwamba anajichetua mitandaoni, lakini at the end of the day mambo ya maana kabisa anayafanya. Lakini pia nimekuelezea kwamba Issa Tambuu bwana amekuwa akimuumbua Mwijaku kila pale anapojisifia kwamba jengo lake ni la thamani na vitu vingine kama hivyo. Issa Tambuu bwana amekuwa akimuumbua Mwijaku kwamba ule mjengo bwana haufiki thamani hiyo anayoitaja yeye ya bilioni 4.3, hata milioni 450 ule mjengo mwenyewe Issa Tambuu anakuambia kwamba hauzidi. Na hii ni kutokana na kwamba huyu Issa Tambuu mwenyewe ni moja kati ya watu ambao wanafanya biashara hizo za ujenzi wa nyumba na kuziuza. Na kikubwa sana ambacho amecriticize Issa Tambuu kuhusiana na mjengo wa Mwijaku, amedai kwamba mjengo kama umejengwa Mbagala kuelekea Kigamboni huko, thamani yake lazima itakuwa imeshuka. Majengo ambayo inayojengwa maeneo ya Ununio, Mbweni, Bunju Beach ndio majengo ambayo sasa hivi ina thamani kubwa. Lakini hata kama ukikutana na mjengo classic katika maeneo hayo hauzidi milioni 900. Sasa huu mjengo wa Mwijaku unafikaje bilioni 4.3? Au tu ameamua kuwatishia watu waogope kujenga, wahisi kwamba kujenga mambo ya ujenzi ni gharama. Bwana, hicho ndicho ambacho amekizungumza Mwijaku. Sorry, amekizungumza Issa.